Bana Mwijaku ameweza kuweka ujumbe ambao huu ni ujumbe mahususi kuelekea kwa besti yake, mtani wake, homeboy ambaye tunamfahamu kwa jina la Baba Levo. Hii ni baada ya Baba Levo masaa machache yaliyopita kuweza kumwomba msamaha Mwambino ama Lukuga kama anavyopenda kumuita. Hii ni baada tu ya sakasaka ama sekeseke ambalo limeanza kushika nafasi yake tokea hapo majuzi juu ya yeye Baba Levo pamoja na msanii Mbosso Khan hata na Diamondplatnumz, kitendo ambacho kilichopelekea hadi yeye Diamondplatnumz kuweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kupitia Insta story kwa kuandika kwamba hajamwajili mtu kuwa msemaji wake ama msemaji katika maisha yake na kwenye karia yake ya kimuziki. Kisha akaweza kuandika maneno mengi sana. Sasa baada ya mambo kama yale na ujumbe ule, Baba Levo aliweza kutoka naye kwenye peji yake ya Instagram na kumwomba msamaha yeye Lukuga. Sasa baada ya Baba Levo kuomba msamaha, Mwijaku bwana ameweza kuandika ujumbe wa kumbeza ama kumtania yeye Baba Levo na kusema kwamba lazima uombe msamaha, kwani usipoomba msamaha utakula wapi? Hata lile gorofa lako ni ngumu sana kulimaliza. Kisha akaweka emoji ya kucheka. Sasa ni ujumbe ambao yeye Mwijaku ameweza kuweka pale kupitia ukurasa wake wa Instagram ndani ya Insta story kwa kuweza kumtania yeye Baba Levo kwa staili hiyo. Sasa yeye kwa tafsiri ya kawaida anachomaanisha yeye Mwijaku ni kwamba yeye Baba Levo hawezi kusurvive pale mjini pasipo Diamondplatnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda tu wa yeye kutoka katika mitandao na kumwomba msamaha Diamondplatnumz, ukipenda muite Lukuga, Simba la Masimba Dangote. Yote kwa yote, huo ni utani wa Baba Levo pamoja na Mwijaku, kwa sababu tunafahamu ni washikaji wa karibu sana, wanafanya biashara ambazo zinafanana, na ukiachana kuwa na washikaji na kufanya biashara ambazo zinazofanana, hawa wanatoka mkoa mmoja, nazungumzia Kigoma. Sasa yeye ameweka ujumbe mahususi kuelekea kwa Baba Levo. Sawa, hapo chini katika session ya kuandika comment ujumbe, weka comment yako kuhusiana na hichi alichokiandika Mwijaku. Je, ni sahihi? Ilikuwa ni jambo la muda tu ya Baba Levo kumwomba msamaha Diamondplatnumz kwa sababu anaishi kwa kumtegemea yeye hapa mjini? Weka comment yako, lakini pia cha kufanya sasa hivi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili kupata taarifa za kiburudani kama hizi. Mpaka pale baadaye, bye bye.